بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Shawwal mwaka 1446, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuendelea kuzungumzia ghazwatu Uhud. Tulianza katika mwezi wa Ramadhan kuzungumzia ghazwatu Uhud na tukafikia katika kutaja baadhi ya masahaba na ushujaa waliokuwa nao na namna walivyomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud. Tukataja kuwa vita vya Uhud vilidhihirisha mambo makubwa sana waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali vilidhihirisha wazi mahaba ya kweli waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallam juu ya dini ya Allah na juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulitaja wengi katika masahaba na biidhnillah ta'ala leo tutaanza kumtaja al-Batalu Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu wa ardhah. Katika vita vya Uhud, kama tulivyotaja, masahaba kila mmoja alionyesha ushujaa wa ajabu sana, na katika hawa masahaba walionyesha ushujaa huo ni Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. قاتل قتالا شديدا في هذه الغزوة العظيمة. Sa'd ibn Abi Waqqas alipigana vita vikali sana katika vita hivi adhimu, حتى إن رسول الله صلى الله عليه وسلم من شدة إعجابه بسعد رضي الله عنه يوم أحد فداه بأبيه وأمه. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna alivyofurahishwa na namna Saad alivyokuwa akipigana katika vile vita, akamtolea fidia babake na mama yake. Katika Bukhari na Muslim, an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala: ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم جمع أبويه لأحد إلا لسعد بن مالك، فإني سمعته يقول يوم أحد: يا سعد ارمي فداك أبي وأمي. Ali ibn Abi Talib, na hii kulingana yeye, sababu wako masahaba wengine pia Mtume sallam aliwahi kuambia maneno hayo, lakini asema sijawahi kumsikia Mtume sallam akimtoa fidia baba yake na mama yake kwa ajili ya mtu kama Saad. Saad kana ramian, alikuwa Kiingereza huitwa ni archer, yani akitupa mshale vizuri sana, alikuwa mahiri sana katika kutupa mshale. Akawa yuwatupa ile mishale, kila akitupa angusha mtu. Mtume sallama akawa yufurahishwa sana na ile shabaha aliyokuwa nayo Saad. Ikawa mwenyewe achukua mishale amwagia Saad, kisha amwambia irmi ya Saad, tupa mishale ewe Saad, kisha amwambia fidaka abi wa ummi, niko tayari kumtoa baba yangu na mama yangu kwa ajili yako. Na hii ni heshima kubwa sana aliyompa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa Saad arusha ile mishale kwa ustadi kabisa. Na wewe waonaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko ubavuni mwako akwambia maneno hayo? Yani hata kama nina shabaha, zile shabaha zitazidi. So Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia maneno hayo, akawa amshajiisha katika kutupa ile mishale radhiyallahu anhu arda. Huyo alikuwa ni Saad ibn Abi Waqqas. Kadhalika Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu arda. Tulimtaja Rafi' ibn Khadij kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Alimpitisha katika vijana wadogo aliyowapitisha kwenda katika vita vya Uhud, pamoja na kuwa alikuwa ni kijana chini ya miaka 15, bimaana alikuwa na miaka takriban 14. Lakini kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpitisha Rafi' ibn Khadij kwenda katika vile vita? Kwa sababu pia yeye alikuwa na shabaha sana katika kurusha mishale. Na hii yaonyesha kuwa vijana wa kisahaba tangu wakati ule wazazi wao walikuwa makini sana katika kuwafundisha funun alqital, hizi njia za kupigana vita. Na ni jambo ambalo watakikana vijana wa Kiislamu wawe nalo, na hili nishawahi kulitaja huko nyuma. Huwezi kukaa kijana wa Kiislamu wewe ufanye chochote, wakaa tu, enda huku kenda huku, wakaa tu, huna kazi ya kufanya, wewe kazi yako kukaa tu, basi hata mazoezi ya kutembea pia ufanyi. Anchangamsha mwili wako, angalau ufanye haraka, fanye kitu. Huwezi kujua wakati gani utahitajika kutumia ujuzi wako uliokuwa nao. Kwa vijana wa kisahaba walikuwa kuanzia wadogo wakilelewa katika mfumo huu. Rafi' ibn Khadij na umri wake mdogo, lakini alikuwa hakosi akitupa mshale. Mtume sallallahu alayhi wasallam, huu namuhitaji huyu, mlete, nenda. Ndio pale Samura radhiyallahu anhu arda, na yeye pia alikuwa katika umri ule ule, lakini Mtume sallam akamregesha, akaona huzuni. Tumetaja hapa kisa hicho kuwa ya Rasulullah, mimi waniregesha na huyu haniwezi, tukiminyana hapa musaraa wrestling, mimi namwangusha huyu. Mtume sallam akamwambia njoo, njoo Rafi, haya minyaneni hapo niwaone. Wakaanza kuminyana, Samura akamwangusha chini Rafi', akamwambia nakwambia Rasulullah nishindi huyu. Akamwambia na wewe pia twende, twende katika vita. Tizama vijana wadogo na ghera waliokuwa nao ya dini. Wallahi ukisoma katika tarehe vitu kama hivi yaumiza moyo. Ukiangalia leo vijana wetu wengi wako namna gani. Leo vijana wengi wameshughulishwa na mambo ya kipuzi sana. Yani sasa hivi kufar namna wanavyowapangia Waislamu na kuwamaliza na kila mahali. Lakini tizama upande wa pili, huku jamaa wako very serious, wafanya kazi na mipango. Huku upande wa pili vijana wetu wameshughulishwa na mpira. Yani si ati yeye wacheza mpira, antimu ya boli yeye pia yuko majengo huku kwa mfano, na pia twamuuza yule, twamnunua yule. Wamnunua nani? Wamuuza nani? Wewe una nini cha kununua na kuuza? Wewe mwenyewe mbahazi mpaka ununuliwe na babako na mamako, mbahazi una za kununua. Lakini ndio walivyoshughulishwa mambo ya kijinga kijinga. Asokaa chini akasoma dini yake, akaisoma Qur'an akajua kuisoma, akasoma sunna ya Mtume sallam, akawa tabikisha dini ya Allah katika maisha yake. Yeye ameshughulishwa na mambo mengine. Na ukitaka kujua, wewe angalia, usiniambie kuwa hawa vijana hawezi kuhifadhi majina ya masahaba. Ukija katika wachezaji majina magumu magumu. Mimi nishawasikia vijana wataja majina, wewe wataka kuanza kutamka kama tongue twister, lakini hayajui yale majina. Aweza kukutajia listi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwambie akutajie masahaba 10 waliohudhuria vita vya Uhud, kisha uone Rafi' ibn Khadij kama atatajwa, Saad ibn Abi Waqqas kama atatajwa. Sasa yani vijana wengi wameshughulishwa na upuzi sana. Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu arda ni mfano mzuri kwa vijana wadogo. Kijana chini ya miaka 15. Sikiliza watu wa tarehe wamueleza vipi. Wa mimman qatala qitalan shadidan, wajua mpaka kutajwa katika tarehe, katika history atajwa mtu kuwa huyu alipigana vita vikali fi Uhud, Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu, kijana mdogo Rafi' ibn Khadij. Faqad akhraj al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala sanad hasan عن امرأة رافع بن خديج رضي الله عنها قالت, mke wake sasa aeleza, unaweza kushangaa mke wake, naam, baadaye alioa. Inna Rafi'an rumiya ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Yawma Uhud bisahmin fi thunduwatihi. Sikiliza vizuri hapa. Rafi' akiwa katika vita alipigwa mshale, ule mshale ukaingia kwenye kifua chake, ukaingia ndani ule mshale ukamdunga kwenye kifua ukaingia ndani. Faata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa karibu na Mtume sallam, akaja mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mshale ukiwa uko ndani ya kifua. Faqala ya Rasulullah inzi' as-sahm, nivute umshale utoe katika kifua changu. Qala ya Rafi' in shi'ta naza'tu as-sahma wal-qutbata jami'an, ukitaka nitautoa huu mshale, yani kile kijiti pamoja na kichwa chake naweza kukitoa. Wa in shi'ta naza'tu as-sahma wa taraktu al-qutbata, na ukitaka nitauvunja huu mshale niwache kile kichwa kibakie ndani ya kifua chako. Wa shahidtu laka yawma al-qiyamati annaka shahid, kisha kile kitakachobakia katika kifua chako nitakushuhudilia siku ya kiyama kuwa wewe ni shahidi. Qala Rafi'un ya Rasulullah bal inzi' as-sahm wada'i al-qutba, ikiwa ni hivyo vunja huo mshale, wacha kile kichwa kibakie ndani. Washhad li yawm al-qiyamati anni shahid, kisha unishuhudilie mimi siku ya kiyama kuwa mimi ni shahidi. Qala fanaza'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-sahma wa taraka al-qutbata, Mtume sallam akauvunja ule mshale akabakisha kichwa. Waweza kusema kuwa basi aliishi tena. Naam. Wadhalla Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu la yuhissu bi shay'in ila an intafadha jurhuhu famat, ikawa Rafi' hasikii uchungu wowote, ule mshale umbakia katika kifua chake miaka miaka ukabakia pale, yeye hahisi chochote mpaka kabla ya kufa kwake. Tena lile jeraha likatoka likawa la mwaga damu, ndio ikawa sababu yeye kufanya nini? Kufariki. Wadhālika fi khilafati Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu, aliishi mpaka khilafa ya Muawiya, lakini Rafi' haisabika katika shuhada Uhud, na anaishi mpaka kafa Abu Bakr as-Siddiq, baada ya Mtume sallam akafa Umar, akafa Uthman, akafa Ali, wakati wa Muawiya ndio fariki radhiyallahu anhu wa ardhahu. Huyu alikuwa ni Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu wa ardhahu. Tukimzungumzia Hamza radhiyallahu anhu wa ardhahu, kana min ashaddi an-nasi qitalan yawma Uhud. Hamza ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu, katika watu waliopigana vita vikali siku ya Uhud, Hamza ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu. Fa innahu akhadha yahuddu al-kafirin hadda, kama kuna mtu alikuwa akiwaangusha makafiri siku hiyo, Hamza radhiyallahu anhu wa ardhahu. Akhraja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala an Wahshi ibn Harb. Wahshi ibn Harb ndiye aliyemuua Hamza radhiyallahu anhu, na sisi tunasema hapa Wahshi ibn Harb radhiyallahu anhu, sababu baadaye alisilimu, na hii hadithi yapokea yeye. Wahshi ibn Harb qatil Hamza, yeye ndiye aliyemuua Hamza. Qal, asema tulisema kuwa yeye alitumwa na Jubair ibn Mut'im, sababu Jubair ibn Mut'im ammi yake aliuawa na Hamza katika vita vya Badr, na Wahshi alikuwa ni mtumwa wa Jubair, si mtumwa wa Hind wala Abu Sufyan, ni mtumwa wa Jubair ibn Mut'im. Jubair ibn Mut'im akamwambia, ukimuua Hamza kulipiza kisasi cha ammi yangu aliuawa katika vita vya Badr, aliyemuua ni yeye, basi wewe utakuwa huru kununua uhuru wako kwa kumuua Hamza. Wahshi asema kharajtu ma'a an-nas ila al-qital falamma istaffu lilqital kharaja Sibaa' ibn Abd al-Uzza al-Khuzai faqala hal min mubarizin. Wahshi aeleza hii sura akiwa katika vita vya Uhud. Yeye shughuli yake kubwa nani? Ni Hamza. Hataki kupigana wala hakuingia katika vita kueta minyana na huyu minyana. Yeye ameletwa pale kwa mission. Mission yake ni amuue Hamza basi. Wahshi asema alijitokeza Sibaa ibn Abd al-Uzza al-Khuzai, kisha akajinaki na kusema hal min mubarizin, Ilikuwa katika vita vya nyuma huko, mubariz au mubaraza ni wakati ule wale maadui watoa mtu wao na upande wa pili watoa mtu wao, kisha wapigana mmoja mmoja, watu wengine wamekaa pale watizama. Kabla ya vita kuanza walikuwa wakifanya hivi, atoka mmoja atoka mmoja, kisha wapigana, ameuawa, vita vyaanza baadaye. Huyu bwana auliza, hal min mubarizin, kwa ushujaa kabisa, kuna mtu aweza kutoka akapambana na mimi? Fakharaja ilayhi Hamza ibn Abd al-Muttalib, Hamza akajitokeza, mimi hapa niko hapa, akajitokeza. Faqala ya Siba'u ya ibn ummi Anmar muqatti'ati al-budhuri atuhaddu Allah wa rasulahu sallallahu alayhi wasallam. Kisha Hamza akamwambia maneno haya, ewe Sibaa, si wewe mtoto wa Ummu Anmar, yule anayetairi wanawake, kutairi wanawake mamako alikuwa akitairi wanawake, wewe wataka kusimama ufanye uadui Allah na mtume wake, wewe kama nani wewe? Qala thumma shadda alayhi, kisha Hamza radhiyallahu anhu akamfuata mbio. Wahshi asema fakana ka amsi dhahib, alikuwa kama jana tu. Unajua maana maneno jana iko leo, jana iko leo. Asema ikawa kama aliuawa jana, aliuliwa haraka sana, kana kwamba lile jambo lilikuwa jana limtokea, si leo. Asema fakana ka amsi dhahib, ilikuwa kama jana yani, mara moja fap akammaliza huyo, akarudi kwenye safu Hamza radhiyallahu anhu arda. Kisha Wahshi ambao basi yule ndio utamuua, nitaanza wapi? Na mtu ni yule. Na ndio Wahshi akawa hawezi kupambana na Hamza uso kwa uso, sababu Hamza alikuwa na nguvu sana katika vita. Akawa amuotea kwa nyuma ya mti, amejificha jiwe hivi, amejificha jificha mpaka mwisho akampata mahali hamuoni, akamdunga kwa herba mkuki mfupi, akamdunga nao chini ya tumbo, ndio akaweza kumuua Hamza radhiallahu anhu arda. Kuna bwana mmoja ambaye hakutajwa jina lake, lakini ana kisa chingine pia cha kuonyesha ushujaa wa masahaba. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu yaqulu kama fi sahihain, qala rajulun lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawma Uhud, ara'aita in qutiltu fa aina ana. Mmoja katika masahaba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hebu nipe habari, mimi nikiuawa hapa nenda wapi? Mimi nakwambia, mimi nikiuawa hapa nenda wapi? Faqala sallallahu alayhi wasallam, fil janna, na kuahidi ukiuawa hapa wewe nenda wapi? Peponi. Faalqa tamaratin fi yadihi, yule bwana aliposikia pepo alikuwa na tende mkononi akaziweka kando. Thumma qatala hatta qutila, akapigana mpaka akauawa. Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardhahu, Zaid ibn Sahl al-Khazraji, ajulikana kama Abu Talha, na huyu ni katika Bani Najjar, akhwalu nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, katika wajomba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiye mume wake Ummu Sulaim, mama yake Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina alikusanya undugu baina yake yeye na aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu wa ardhahu. Abu Talha al-Ansari qatala qitalan adhiman yawm Uhud, huyu pia alipigana vita vikali sana siku ya Uhud. Wa kana min amhari rumat, na yeye pia alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wajuzi sana katika kutupa mishale. Abu Talha alikuwa mjuzi sana katika wale top katika masahaba katika kutupa mishale. Katika Bukhari na Muslim, an Anas radhiyallahu anhu qala lamma kana yawm Uhud inhazama an-nasu 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Tufahamu baadaye tutataja kuwa siku ya Uhud vile vita vilivyogeuka baada ya wale waliokhalifu amri ya Mtume sallam, ikawa watu wako mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Bali wengine ilibidi wakimbie, wageuke baadaye warudi. Abu Talha alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Talha baina yaday an-nabii sallallahu alaihi wasallam mujawwibun alayhi. Abu Talha radhiyallahu anhu arda alikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye anayemkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwili wake. Kadhalika bihajafatin lahu, na alikuwa na ngao akimlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye yuko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Abu Talha rajulan ramiyan shadidan naz'i. Anas asema alikuwa Abu Talha, na ukisifiwa na sahaba mwenzako namna hii, alikuwa ni mtu aliye na shabaha sana katika kutupa mishale, kitupa hakosi. Kasara yawmaidhin qausaini au thalathan, siku hiyo namna alivyokuwa akiivuta ile mishale alivunja uta mbili au tatu, yani apiga mpaka avunja uta. Radiyallahu anhu arda. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'jabu bishaja'ati Abi Talha radiyallahu anhu, na Mtume sallam alikuwa akifurahishwa sana na ushujaa wa Abu Talha, hata innahu qala sallallahu alayhi wasallam la sawtu Abi Talha ashaddu ala almushrikina min fi'atin. Ile sauti tu ya Abu Talha, sauti wakisikia washirikina, ile hofu inayowapata ni zaidi ya kundi la watu wamekaa kwa pamoja, mtu mmoja peke yake Talha radhiyallahu anhu arda. Na katika riwaya nyingine katika Muslim Imam Ahmad an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala sautu Abi Talha fil jaysh khairun min fi'a, sauti ya Abi Talha katika jeshi ni bora kuliko kundi la watu. Qala wa kana yajthu baina yadayhi fil harbi thumma yanzuru kinanatahu, na alikuwa Abu Talha akipiga magoti mbele ya Mtume. Wajua mtu akipiga magoti akatarusha mshale, goti moja chini moja juu hivi mbele ya Mtume sallam, kisha mwaga mishale yake mbele pale, kisha anza kurusha mishale. Wayaqulu, kisha mwambia Mtume sallam, wajhi liwajhika alwiqa wa nafsi linafsika alfida. Ya Rasulullah, usiwachungulie mimi, uache uso wangu ndio uwe utakaokuhami ya Rasulullah, niache mimi nafsi yangu, kitupo mshale unipige mimi, usikupige wewe. Hivi ndivyo alivyokuwa Abu Talha radhiyallahu anhu wa ardhah. Kadhalika katika vitu vya ajabu vilivyotokea katika vita vya Uhud ni bwana mmoja aliyekuwa Myahudi ajulikana kama Mukhairiq. Mtume sallam akasema Mukhairiqun khairu yahudin, kama kuna Myahudi basi huyu ndiye mbora katika Mayahudi. Mimman qutila yawma Uhud rajulun ismuhu Mukhairiq, katika wale waliouawa katika vita vya Uhud bwana mmoja ajulikana kwa jina Mukhairiq, wa huwa min ulamai yahud, huyu ni katika wanaovyuoni wa Mayahudi. Fa innahu yawma Uhud dhahaba ila yahud, huyu bwana katika vita vya Uhud alikwenda kwa wenzake Mayahudi. Waqala lahum ya ma'shara yahud, enyi Mayahudi, wallahi laqad alimtum anna nasra Muhammadin alaykum lahaqqun, nyinyi mwajua kuwa kumnusuru Muhammad juu yenu ni wajib, mmechukua ahadi hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kutumilizwa. Qalu inna al-yawma yawmu as-sabti, wale wakasema leo siku ya Jumamosi sisi hatufai kupigana wala kufanya kazi. Tafikiri ni kweli? Jamaa waovu sana. Hata hiyo siku ya Jumamosi pia uifanyia ila kweli kweli. Qala la sabta lakum, nyie hamuna cha Jumamosi wala nini. Fa akhadha sayfahu wa uddatahu, yule bwana Mukhairiq akachukua upanga wake, akachukua zana zake za vita. Waqala in usibtu, ikiwa mimi nitauawa leo katika hivi vita, famali li Muhammadin, mali yangu yote apewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sitaki mtu yote anirithi, mali yangu yote apewe Muhammad. Yasna'u fihi ma yasha, afanye na mali yangu anavyotaka. Thumma ghada ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqatala ma'ahu hatta qutila, kisha akaenda kwa Mtume sallam akapigana mpaka akauawa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mukhairiqun khairu yahudin, Huyu Mukhairiq ndiye mbora katika Mayahudi. Wakana Mukhairiq awsa bi amwalihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, huyu alikuwa amehusia mali yake apewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ile mali yake baada ya kuuawa iko katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Mukhairiq kana yahudiyan min baqaya Bani Qainuqa nazilan bi Bani Nadhir. Asli yake ni Bani Qainuqa ambao walitolewa Madina, lakini ameingia katika Banu Nadhir. Fashahida Uhudan faqutila fiha, kashuhudia vita vya Uhud akauawa. Faqala Nabii sallam Mukhairiq sabiqu yahudin wa awsa Mukhairiq bi amwalihi linnabii sallallahu alayhi wasallam. Na bila shaka alisilimu mwanzo kabla ya kuingia katika vile vita, bali yeye pia ni katika wale waliozikwa katika sehemu ya Uhud, waliozikwa katika masahaba, yeye pia ni mmoja wao radhiyallahu anhu wa ardhahu. Kwa hii ndio ilikuwa hali ya masahaba katika vile vita. Mtu aweza kuuliza, sasa ikiwa ni ilikuwa hivi, si maana yake walishinda katika vile vita? Naam, hakadha darat raha alharb, hivi ndivyo ilivyokwenda vita, vilizunguka katika hali hii. Wa anzala Allahu nasrahu ala almuslimin, na Allah akashukisha nusra yake kwa waumini. Wa sadaqahum wa'dahu fahassuhum bisuyuf, na Allah akasadikisha ahadi yake juu yao akawanusuru, wakawa wawaua washirikina kwa mapanga yao. Wawallat nisaa'ul mushrikin la yalwuna ala shay'in, na wanawake wa kishirikina waliokuwa wakiwahimiza kule nyuma wakaanza kukimbia, hawaangalii nyuma. Wakanat alhazimatu allati la shakka fiha, ikawa ni kushindwa ambako hakuna shaka ndani yake kwa washirikina. Wasaytara almuslimuna ala ardi alma'rakati saytaratan tamma, na Waislamu wakatawala uwanja wa vita kikamilifu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul walaqad sadaqakum Allahu wa'dahu idh tahussunahum biidhnihi, na Allah amesadikisha ahadi yake juu yenu mlipokuwa mkiwaua hao kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu yaqul fahazamuhum fa ana wallahi ra'aytu an-nisaa yashdudna, wallahi mimi nilikuwepo nikaona wanawake wakimbia mpaka nguo zao wamezinyanyua, miguu yao yaonekana, wakimbia katika vile vita. Aisha radhiyallahu anha taqul huzima almushrikuna yawma Uhud hazimatan tu'rafu fihim, washirikina walishindwa katika vita vya Uhud, kushindwa ambako kuko wazi kabisa. Hivi ndivyo ilivyokuwa. وبدأ الصحابة رضي الله عنهم بعد هذا الانتصار العظيم يتبعون المشركين، ما صحابة وكانza kuwafukuza wale washirikina, wafuata kuwafukuza, wayajma'una alghanaim, huku wakusanya ngawira. وقد كان للرماة دور بارز في هذا النصر المؤزر, na wale waliokuwa juu pale wamewekwa kazi yao kutupa mishale, wakacheza pati yao vizuri sana, wakawa kazi yao wameifanya vizuri kabisa wakiwa pale juu ya mlima. Faqad hamalat khairul mushrikina biqiyadati Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu thalatha marrat ala al-muslimin. Khalid ibn al-Walid tulitaja kuwa alikuwa na Ikrima ibn Abi Jahl katika upande wa wale wapiganaji wa farasi, na Khalid ibn al-Walid hakuingia katika vile vita. Kwanza hivi vita mwasikia vaendelea, Khalid ibn al-Walid yuko kando, yeye waangalia tu. Na huyu bwana subhanallah, hata kabla ya kuingia katika Uislamu alikuwa ni komanda hodari sana. Yuwaona wazi hao waenda kushindwa wenzangu, ya nini niingie hapa katika vita? Kwa alikaa kando yeye na farasi, jeshi au kikosi cha watu kama 200 wamekaa kando, atafuta njia gani nifanye niwaingilie kwa nyuma yao ili niwakoroge hao watu. Kwa akawa yeye uangalia tu, lakini kila akitizama akuta kuna nani? Kuna wale warushaji mishale kule juu. Akajaribu mara ya kwanza kwenda kwa nyuma, Jamaa wakammiminia mishale, mishale ikawa yateremka, akarudi. Akajaribu mara ya pili, mishale yateremka, akarudi. Mara ya tatu ikaonekana khita ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na hikma kubwa sana ndani yake, na kuwaambia kuwa msishuke, mkiona tumeshinda, mkiona tumeshindwa, bakini hapo juu, msiondoke mpaka mimi niwaambie mshuke. Mkituma mtu awaambie mshuke, mtashuka, bakini hapo hapo. Kwa hiyo wakajaribu mara tatu Khalid bin Walid na kikosi chake, wakashindwa kupita pale. Hatta raja'at khayluhum maghluba wa fashilat hajamatuhum athalath, mara tatu wamefeli, wakarudi wakiwa wameshindwa. Tayeb, kumetokea nini? Ili kuwaje tena hivi vita tushashinda sisi, iweje vigeuke? Hayo nitakuja kueleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Ilikuwaje mpaka hivi vita vikageuka kutoka katika ushindi ikawa ni balaa? Hayo tutakuja kueleza insha Allah katika kikao cha Alhamisi itakayokuja idha ahyana Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.